Wafanyabiashara wa mabaa mjini Busia wamelalamikia kuhangaishwa na polisi kwa kulazimishwa kufunga biashara zao saa 1 jioni kinyume na saa 3 jioni. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Duncan Kubasu, wafanyabiashara hao wameishtumu idara ya usalama kaunti ya Busia kwa kuwalazimisha kufunga biashara zao saa 1 kinyume na maeneo mengine nchini na kuwakashifu maafisa wa polisi kwa kuwahangaisha na kuwapiga mbali na kuwatia mbaroni wateja wanaopatikana kwenye maeneo hayo muda mfupi tu baada ya saa 1. Wamempa kamanda wa polisi John Nyoike makataa ya siku 14 kubadili agizo hilo, huku akitishia kuelekea mahakamani kumshtaki.
Serikali yetu kupitia kwa kamanda wa polisi Busia ametuambia kwamba tuweze kufunga baa zetu saa 3, saa 1. Na sisi tunajua kwamba Kenya mzima baa ziliambiwa zifungwe saa 3.
Tufunge jinsi wenzetu ambao wanafanya biashara kama hii wanafunga. So tungependa kumuomba, kwa sababu yeye ndiye anasimamia security hapa, kwamba sisi hatuvunji sheria yoyote, lakini turuhusiwe tufanye biashara kama wale wengine ambao wanafanya biashara.
Ni ngumu sana. Wametangaza kwamba baa zinafungwa saa 3 na vijana wake saa 1 dakika 10 wako kwa milango ya baa wanashika watu.
Serikali kuu ikisema ni saa 3 itakuwa saa 3. Sijui kama yeye ana uwezo wa kubadilisha ikuwe saa 1 na ni saa 3.